Boyerwa ambaye ni shemeji yake marehemu, ni mke wa marehemu mdogo wangu Emi. Baada ya kupata taarifa hiyo ilikuwa ni juzi Jumaa tarehe 11 usiku. Kwa kweli ilikuwa ni very restless night, tulikuwa tumefadhaika, mtu unakaa macho mpaka asubuhi. Ndio tukaja hapo, akasema twende kwenye tukio la mauaji, tusubiri polisi waje kuweza kufanya uchunguzi pale ndani tukiwepo na sisi. Walikuja kwenye saa 7 hivi ndio wakaanza upekuzi mle ndani. Kuna watu wa picha, watu wa hizi fingerprints, wakawa wanafanya uchunguzi wao na kupima pima mambo ya damu damu yale. Baada ya kumaliza hapo, ndio wakaanza kutuhoji selectively wanaotaka kuongea nao. Baadaye tukawa wote pamoja, wakatubrief, alafu tukaingia mle ndani kuona hali ilivyo, matukio ya ilikuwa ni damu nini kila sehemu alikopigiwa, lakini baada ya hapo wakatuachia nyumba. Sasa nyumba tayari tumeshamaliza, tumeiclear, nyie ingieni ndani mwanze kusafisha. Tukasafisha tukamaliza, wakasema kwamba tuache watu, nyumba isikae bila mtu. Kwa hiyo tukaacha vijana wawili pale wakae, na tulikuwa wengi, anybody who was there alikuwa anaruhusu kuingia.
Ambao wangapi? Okay.
Tuliingia na polisi vile, tuliingia wote.
Kwa sasa hivi kuna watu wanakaa
Kuna vijana wawili wanakaa pale upande wetu, wanakaa mle ndani.
wanalinda.
Ulinzi upo, lakini ni ulinzi wa night support ndio wako pale.
Na kwa upande wa familia kuhusiana na mambo ya msiba,
Tunazika kesho Jumatatu Ununio kule, Ununio kwa Kombo, si kwa Kombo kule kwa Kondo.
wapi? Au kwa Kondo. Na haya maziko mnataka kufanyia Ununio labda ni saa ngapi?
Tuna ibada saa 7
Itafanyika hapa?
kanisa la hapa chini Katoliki hapa, sasa jina lake hapa Mikocheni hapa
Chini. Alafu mtaenda
saa 7. Baada ya hapo tunakwenda ni kuzika. Baada ya hapo mambo yameisha, nabaki mambo ya familia kukaa kuzungumza, kufanya mipango mingine kusudi mambo yaweze kuwa sawa.